Tumepata nafasi nyingi, tumezitumia chache, ingawa goli tatu ni nyingi, lakini kwa nafasi za jana zilitakiwa Singida ale goli 7 mpaka goli 8. Lakini inshallah tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumeshinda. Na mpaka mchezo ulivyoisha pale, naona katika mchezaji ambaye atakuwa na majeraha, ingawa sijapata uhakika zaidi, ni Enoki. Enoki inaonekana alitoka kutokana sababu hata jinsi alivyokuwa anavyocheza tu unamwona kabisa alikuwa yupo timamu kimwili.
Na majeraha.
Sio unanielewa Chagamba. Kwa hiyo ukija kuangalia ule mchezo wenyewe, Simba si tuliumaliza mchezo ndani ya dakika 33. Zilitosha mchezo kuumaliza. Umeona utulivu mzuri sana wa Chama, Chanel, utulivu mzuri sana wa Mzamiru Yassin, jana akacheza katika 100%. Chama kacheza kwenye 120%. Sio unanielewa Chagamba, utulivu mzuri wa Ayubu. Yaani kiufupi ukija kuangalia ile package ya Simba, kuna wachezaji wengi jana wamecheza kwa asilimia nyingi sana. Umeona? Kwa hiyo Chagamba, ukija kutathmini ule mchezo, sisi tuliingia kwanza kuhitaji goli za mapema. Cha kufanya Singida waliingia katika mfumo ambao kutaka kutusoma tukiwa ndani ya dakika 90. Maanake dakika za mwanzo Singida hakutumia mipira mirefu wala hakutumia mipira mbio. Cha kwanza Singida alichokuwa anachokifanya akipata mpira amiliki sana. Maanake atajua Simba ataenda atafunguka, mimi naondoka. Na kwenye kuondoka kwake sikimbii, naondoka kwa katika kupiga pasi fupi fupi. Na sisi tulimsoma Singida. Kabla yeye hajaanza ule mfumo, sisi tayari tushampa mbili. Maanake ndani ya dakika 10 sisi Singida tushamtoa kwenye mchezo.
Mapema, yaani ndani ya dakika 10 tu.
Kwa hiyo Chagamba, ukija kuangalia sisi plani yetu tuliwini sana kipindi cha kwanza. Ingawa vile vile kipindi cha kwanza tulitengeneza nafasi nyingi sana, kwa sababu ukimwangalia bwana Fred Michael alikosa nafasi zaidi ya tatu. Yaani kipindi cha kwanza Fred Michael alitakiwa awe na atitiki yake, yani anaondoka na mpira wake kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili anamaliza dunguru zake mbili, alikuwa anafunga goli hizi 5 jana clear kabisa.
5.
Ukimwangalia Saido kipindi cha pili alipata nafasi mbili. Katika nafasi zote mbili alizopata Saido, unamsifu kipa wa Singida. Alipiga vile vile inavyotakiwa kwa mchezaji mkubwa, umeona, kwa mchezaji ambaye anajitambua vile vile. Umeona, ila uwezo wa kipa, nafasi kama zile unamsifu kipa. So natoa kama Fred Michael. Umeona, ule ni uzembe. Ushanelewa, anatakiwa Fred Michael, umeona, ajitambue. Tumempa muda, umeona, kuvizoea viwanja wa kumzoea Chama. Lakini hatuwezi tukampa muda wa kukosa magoli. Yaani anapata nafasi za wazi anakosa magoli. Akumbuke ile ndo kazi yake iliyomleta Simba. Tutampa muda maana yake kuto kumzoea Chama kwenye mikimbio au kwenye kujiposition wapi. Tutampa muda kuvizoea viwanja kama Chamazi, umeona, kwenda Tabora, umeona, kwenda Mashujaa, hiyo tutampa muda. Lakini Chagamba hatuwezi kukupa muda nafasi ya wazi.
Wewe na golikipa.
Sasa hiyo tukupe muda na hiyo? Hatuwezi kukupa muda.
Umebakia wewe na golikipa.
Golikipa funga, maana hata kama nafasi zinakuwa chache, wewe umezitumia zile mbili.